Kutoka uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo wa CAF Confederation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Pyramids ya Misri umemalizika kwa sare ya kutokufungana. Mbele yangu niko na shabiki wa Azam FC ambaye inaonyesha hajafurahishwa na matokeo haya na yuko mnyonge japokuwa timu yake haijapoteza.
Pata nini?
Kaka, mbona una hamaki sana kaka? Shida
Sio na hamaki. Kwanza nishukuru Mungu kwa jina naitwa Isa Mnyungu. Timu yetu Azam FC sio mbaya sana, timu mzuri, ila sisi kasumba iko moja blaza. Kasumba ambayo tulionayo sisi, amesajili sawa, hatukatai. Ngoja nikupe statistic kwa ufupi za Bwana Rogers Kola. Rogers Kola amecheza mechi 60 za mashindano, hajatoa assist wala hajafunga goli. Unaenda kumwacha Chirwa, unamwacha Richard Jodi msimu uliopita ule, unamwacha Chirwa ambako katika Confederation Cup alipiga goli hapa katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Fasil Kenema. Unamwacha Chirwa ambaye ni mchezaji ambaye ana nguvu na anaweza kuscore magoli na anaweza kupushi. Unaenda kumwacha Munzinzi, Mpiana Munzinzi, mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo ingawaje alipewa nafasi chache. Kwa hiyo kimsingi timu inacheza vizuri lakini haina passion. Wachezaji ambao wana passion ni wawili tu, Idi Nado na Matias Kigonya. Hatusemi wengine kama wanacheza vibaya, lakini kimsingi viongozi waache timu kwa sababu wachezaji hawajitumi, wako very slow, very slow. Yani kama unaangalia Azam FC, yani blaza, unaweza ukasema hii timu imelogwa. Timu all facility are available in the team but the result are very poor. Draw, kipigo, draw, what for? This is a team. Fans ndo tunaumia. Sisi mashabiki tunaumia. Mimi blaza nimeenda Moshi nalia, mimi nakuja kuona picha Instagram, sijui hata nani kanipiga picha. Mke wangu ananicheka na ananiambia leo pati unyumba kwa sababu umelia. Sasa mambo gani haya? Watu achie tu timu yetu. Timu haijitahidi, timu haichezi vizuri. Waache tu timu. Yaani viongozi, benchi la ufundi, kocha Vivier Bahati uwezo wake ni mdogo. Vivier Bahati hafai kuwa kocha msaidizi. Lwandamina angalia alivyokuwa Yanga, alifanya nini? Yanga alikuwa anacheza ujinga kama huu. Lakini ye kazi yake kuleta tu wa Zambia, hatukatai. Mtu yote anaweza akaja, lakini timu haichezi. Yaani timu haichezi, timu akiumia Dube basi timu hakuna. Sisi ndo tunaumia. Hii nembo mimi navaa silipwi. Mimi nakuja uwanjani kwa pesa zangu. Mimi nakuja na vuvuzela na kauka sauti kwa sababu ya hii nembo kuishangilia Azam FC. Sisi tunaumia. Kwa mmiliki wa timu, ombi langu la mwisho kwa mmiliki wa timu ni kwamba atafute viongozi wa mpira, aache kuwapa majukumu wakande ngano na wahudumia Azam FC. Ni hilo tunataka, viongozi wa mpira. Asante.